Ripota wako Millard Ayo leo kwenye ripoti za usafiri na usafirishaji ninamulika mambo matano yanayopatikana kwenye pikipiki ya Hero Hunter 150X kutoka India ambayo tayari imeanza kuuzwa nchini Tanzania na wasambazaji walioidhinishwa ambao ni Hero Hunter Tanzania. Tuanze na sifa namba 5.
Kwanza kabisa hii pikipiki imetengenezwa India. India ni nchi ambayo inapata tenda nyingi sana kwa kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni wanatengeneza bidhaa zenye quality wa hali ya juu. Ndio maana hata ukiangalia hii pikipiki tairi zake zimetengenezwa kwa muundo wa kashata. Kashata hizi kwenye tairi inasaidia pikipiki kutokuteleza sehemu zenye tope wapi. Na watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, mtu ananunua pikipiki ambayo ni off-road, lakini kwa nini inateleza, kwa nini iko hivi, hawazingatii. Lakini Hero wamezingatia ubora wa tairi na kuweka kashata kwenye hizi tairi ili kuweza kumsaidia mtu kutembea sehemu yoyote, iwe yenye utelezi, iwe polini, iwe wapi, sehemu yoyote mtu anapita. Sifa namba 4, hii pikipiki haina sauti. Yaani unaweza ukapita sehemu yoyote na mtu asijue bwana kama kuna mtu amepita hapa. Tofauti na pikipiki zingine, ukipita utasikia mgurumo wa hali ya juu, utasikia makelele, lakini pikipiki hii ukipita, yani ni kama upepo tu inakuwa imepita. Kwa hiyo iko vizuri. Sifa namba 3 ni mtetemo. Pikipiki hii bwana haina mtetemo wala haivibrate. Yaani unaweza ukaenda umbali mrefu ukasafiri hapa hata mkoa mwingine bila kuchoka. Yaani ukafika ukiwa uko, yani uko vizuri kabisa, husikii kiuno kinauma, husikii sehemu yoyote ya mwili wako inauma. Tofauti na pikipiki zingine. Tukiachana na mtetemo pia hapo hapo ni pikipiki ambayo haiumbi barabarani. Ni pikipiki ambayo ni nzito, iko vizuri. Tofauti na pikipiki zingine, ukipishana labda na maroli na magari makubwa unakuta unayumbishwa. Kwa hiyo hii ina uzito na haina mtetemo, unafika ukiwa uko vizuri kabisa. Sifa namba 2, pikipiki hii ya 150X, Hero 150X ina nguvu sana. Ni very powerful. Yaani unaweza ukaendesha umbali mrefu bila kupumzika wala bila kuchoka, na spidi yake ni tofauti na pikipiki zingine kabisa. Pikipiki zingine ukiangalia kwenye dashboard inaonyesha ni 140, yani 140 speed, lakini yenyewe ni 160, ina speed 160. Kwa hiyo ni pikipiki ambayo ina nguvu sana, ambayo unaweza ukasafiri umbali mrefu na ukaenda sehemu yoyote bila kuhit, bila kufanya chochote. Sifa namba 1 ni swala la fuel consumption, ulaji wa mafuta. Pointi zote hizo nilizozungumzia ni ushindi na ziko vizuri. Lakini sifa hii namba 1 la ulaji wa mafuta, nadhani Watanzania wengi au watu wengi wanapenda vitu ambavyo ni rahisi. Kitu ambacho ni bora lakini pia ni rahisi. Hii pikipiki lita moja ya mafuta inakwenda kilomita 55 na zaidi. Inategemea na barabara ikoje. Unakuta sometimes barabara nyingine ina muinuko au barabara iko tambalale. Kwa hiyo inatokana na yani ubora wa barabara au barabara ambayo anatembea ikoje. Kwa hiyo lita moja ya mafuta inakwenda kilomita 55 tofauti na pikipiki zingine. Nilijaribu kufanya research kuongea na mabodaboda. Wanakuambia pikipiki zingine lita moja ya mafuta inakwenda kilomita 40, 45 mpaka 50 hapo. Kwa hiyo ni tofauti na Hero, na zote ni hiyo hiyo CC 150. Kwa hiyo ni tofauti na Hero. Hii Hero inaenda umbali mrefu, mafuta kidogo. Yaani lita moja kilomita 55.
Hero Hunter Tanzania wamesema yeyote atakayenunua pikipiki hii atapata kofia ngumu mbili, yani helmets, service 3 za bure pamoja na warrant ya mwaka mmoja.
Jamani, karibuni sana mje mjipatie pikipiki hii ya Hero 150X mlioko mikoani, vijijini, maporini, Dar es Salaam, karibuni sana mje mchukue hii pikipiki na nawahakikishia hamtojutia. Tunapatikana maeneo ya Baridi, showroom yetu iko maeneo ya Baridi karibu na Peacock Hotel, ni kituoni kabisa hapo. Ukija utajipatia pikipiki yako kwa bei nafuu kabisa. Hii 150X inauzwa shilingi 3,100,000. Karibuni sana, na kama utahitaji Ukitaka kuwasiliana na sisi utatupigia kwa namba 0673 041 888. Karibuni sana, asanteni sana.
Millard Ayo, Ayo TV, Dar es Salaam.